Maanisha.
They know what they're supposed to do, but they don't do it meaningfully.
Wanajua umuhimu wa kanisa lakini hawataki kwenda.
They know the importance of church, but don't like to go to church.
Wanajua umuhimu wa kutoa sadaka lakini hawataki kutoa.
They know the importance of giving offering, but they don't give offering.
Wanajua umuhimu wa maombi lakini wamedharau kuacha maombi.
They know the importance. The importance of prayers they know, but they don't pray.
Wanajua umuhimu wa mifungo na wameacha mifungo.
They know the importance of fasting, but they've stopped fasting.
Hawa ni watu walioamua kujichelewesha wenyewe.
These are the people who have decided to delay themselves.
Hii ya kwanza inakuhitaji toba.
The first one demands you to get repentance.
Hii ya pili inakuhitaji maamuzi.
The second one requires you to make a decision.
Kama Biblia inasema, amka wewe usinziaye,
As he say, arise, you who is asleep.
ufufuke katika wafu.
Arise from the dead.
Hajasema nitakufufua.
It does not say, I will raise you up.
Anasema amka, fufuka.
It says, arise, arise, wake up, arise from the dead,
Wewe amka, fufuka katika wafu, naye Bwana atakuangaza.
and the Lord will shine upon you.
Bwana ni wa mwisho kabisa.
God is God of revival.
Kwenye hii ya pili, what are you translating, man?
In this second,
Bwana ni wa mwisho kabisa.
God is the last.
Kwenye hii ya pili ambayo unaisababisha wewe mwenyewe, unaamua kuamka.
In the second point that you cause yourself, you decide to wake up.
Kuna watu wenye familia nzima, wewe peke yako ndio umeokoka,
In your family, you are the only one born again.
na vitu vyote vinavyohitajika kuhusu wokovu unavijua,
And you know everything that is required in salvation.
lakini umeamua ujivutevute,
But you decided to drag yourself.
umeamua utembee tembee kama mtoto wa mwisho,
You decide to drag yourself like the last born.
mtoto wa mwisho wa Yesu.
The last born of Jesus.
Unaamka saa 10, tunasema saa 9, unashtuka saa 11.
They say we work at 3, you work at 5.
Tunasema mfungo wa siku 21, wewe unafunga siku 10.
We say fasting 21 days, you fast only 10 days.
Unasema Mungu ni wa huruma tu, ni wa huruma tu.
You say God is merciful.
Unajifikiri wewe ni last born.
You think you are the last born.
Hii aina ya pili ya kuchelewa
The second type of delay
haihitaji maombi na maombezi.
does not need prayers and to be prayed for.
Inahitaji uamke, ujikung'ute mavumbi,
It needs you to wake up and shake dust,
uanze kujifungia vifungo vyako,
to begin to take your personal fast.
useme I am fire, I am light, na Bwana amenipanda kwenye familia hii, sitaacha kutaja na kutangaza sifa za Bwana.
And say, mimi ni moto, mimi ni mwanga. And God planted me in this family. I will never stop to announce the goodness of God.
Hii aina ya pili ya kudelay inahitaji ufanye maamuzi.
This second type of delay, it requires you to make a decision.
Mwambie jirani yako, wakati mwingine shauriana na halmashauri ya kichwa chako.
Tell your neighbor, sometimes consult the counsel of your heart.
Kiite kikao halmashauri ya kichwa chako.
Bring it in a meeting and make a counsel.
Unakaa pale chumbani kwako, hauombi wala ufanyeje.
You sit down in your room, you don't pray and do nothing.
Unasema mawazo yote karibuni kwenye kikao.
You say all the thoughts come now in a meeting.
Mimi ndo katibu mkuu,
I am the general secretary.
na sasa ni saa ya makubaliano na mazungumzo.
At the time of agreement and the time of conversation.
Tutaendelea kulala hivi hadi lini?
For how long shall you continue to sleep like this?
Tutaendelea kula hivi hadi lini?
For how long shall you continue to eat like this?
Tutaendelea kuzini hivi hadi lini?
For how long shall you continue to fornicate?
Tutaendelea kuiba hivi hadi lini?
For how long shall you continue to sing like this?
Mnakaa kikao.
You have a counsel.
Pengine anakuambia jitahidi uanze mwakani. Mwambie hapana, kwani tuanze mwakani wakati hizi siku 10 zimebaki hapo zote kuanza hapa?
Someone say, maybe you start next year. Say, no, why don't you start now?
Kuna saa shetani anakuambia anza.